Karibu katika habari kuu kutoka Daily News Digital. Jina langu ni Ali Mfaume. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza mamlaka zote zinazoshikilia ng'ombe na mifugo mingine kuachia mifugo hiyo mara moja na warudishwe kwa wamiliki wake. Akijibu ombi la mwenyekiti wa chama cha wafugaji nchini Jeremia Wambura, Waziri Mkuu amemwagiza waziri wa mifugo na uvuvi kusimamia agizo hilo la kuachiliwa kwa mifugo hiyo haraka iwezekanavyo. Waziri Mkuu amesema mifugo yote ambayo mahakama imeamuru kurudishwa kwa wafugaji basi warudishiwe wenyewe ili waweze kumiliki na kuendelea na maisha yao. Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL limeingia makubaliano na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kushirikiana katika matumizi ya miundombinu, ambapo limeahidi kupeleka mawasiliano ya internet katika kila nyumba yenye umeme. Mashirikiano hayo yamefanyika rasmi leo Septemba 7, ikiwa ni miaka 16 tangu taasisi hizo zilipoanzisha mchakato wa mashirikiano katika nyanja ya matumizi ya miundombinu, hususan nguzo, kupitisha nyaya za umeme na mkongo wa mawasiliano. Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Faustin Ndugulile amesema mpango huo utaiwezesha TTCL kufikisha mawasiliano ya internet hadi katika nyumba za tope ambazo leo zimeunganishwa na miundombinu ya umeme wa TANESCO ama REA. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema atahakikisha kazi ya ujenzi wa eneo la mnada wa mifugo wa Pugu inakamilika kwa wakati ili mnada huo uendane na mahitaji ya mifugo katika mkoa huo. Makalla amesema kutokana na mahitaji ya mifugo na uwepo wa machinjio ya kisasa ya mifugo Vingunguti, lazima kazi ya ujenzi wa maeneo ya mnada huo imalizike ili kupata mifugo iliyo bora zaidi. Makalla amesema hayo katika mkutano wa wadau wa sekta ya mifugo Tanzania uliofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere mkoani Dar es Salaam. Na kwa upande wa kimataifa, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani imetoa onyo na lawama kwa serikali ya Urusi kuhusiana na jaribio la kutaka kuiba data kutoka kwa wabunge wake. Msemaji wa wizara Andrea Sasse amesema nchi hiyo inashuku hayo ni maandalizi ya Urusi kutaka kusambaza habari za uongo kuhusu uchaguzi wa Ujerumani utakaofanyika baadaye mwezi huu. Na kwa upande wa michezo, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars leo Jumanne Septemba 7, 2021 itashuka dimbani kuvaana na Madagascar katika mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar. Mchezo huo utapigwa kuanzia saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Huu ni mchezo wa pili kwa timu ya Taifa Stars katika kuwania kufuzu michuano hiyo. Mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya DR Congo mjini Lubumbashi na kutoka sare ya bao 1-1. Kwa habari zaidi usiache kufuatilia habarileo.co.tz. Jina langu ni Ali Mfaume kutoka Daily News Digital.